Bwana du, kiki za Instagram hazijawahi kabisa kutuacha salama, yaani hatujawahi kabisa kupumzishwa na hawa watu jamani, da. Sasa Hamisa Mobetto leo ameposti katika Insta story yake na kuandika kwamba ifike mahala muache kuunganisha picha zangu na wanaume ambao sina ukaribu nao na wala sifahamiani nao vizuri. Tuheshimiane tafadhali, inachosha kila siku kukuta picha zangu zinaunganishwa ovyo. Akaonyesha na mkono kwamba stop. Hakuishia hapo, Hamisa Mobetto aliendelea na kusema na muache kunitungia story jamani, mimi mwenyewe. Akaendelea na posti nyingine na kuandika muache kunitungia story jamani, mimi mwenyewe sijui hiyo movie imechezwa wapi na ni saa ngapi. Yaani leo unaamka unakuta Hamisa hivi, kesho vile, na unakuta hakuna mtu anayeweza kujua jambo langu unless mimi nitake, so relax darling. Akaendelea kusema alafu kama hunipendi ni marufuku kuniita Misa, yani tena mkome Misa wa sitaki shobo, tafuta mtu mwingine wa kuwa observe naye, I'm not one for you. Utahangaika na maisha yangu hadi lini? Hamchoki jamani? Misa, Misa, Misa umenizaa au Misa ipi? Akaendelea kwa kuandika nilivyokuwa siposti, nipo likizo, mlinibebesha hadi mimba humu. Yaani anamaanisha kipindi ambacho alichokuwa posti kitu chochote katika mtandao wake Instagram, watu walimuhisi hadi Hamisa Mobetto kwamba ni mjamzito. Akaendelea na posti nyingine na kwambia alituchamba kweli kweli, na akasema yani maisha bwana, baadhi ya watu wanajifanya wanakupenda ndio wanakuwa wa kwanza kukufungulia page feki na kukutungia stori za ovyo kila siku Insta. Mkisali msisahau kuombea Mungu awaepushe na watu wa namna hii. Akasema punguza stori za kutunga, maana soon utaonekana umechanganyikiwa. Kama hauna vizuri cha kuongea bora upige kimya, na ni marufuku kuandika stori zangu kama huna proof. You sound stupid and ridiculous. Mtu mzima chefu. Akaendelea ya mwisho aliposti na kuandika Misa who, Misa which, Mr where. Akasema yani kwamba mkiniita hivi ndo mnaonekana ndo mnanijua sana, yani kwamba mnanipenda sana au ndo mtu wangu wa karibu sana au ndo vipi? Jifunze tu kubalance shobo. Ndo alichokimalizia hivyo Hamisa Mobetto. Of course Hamisa Mobetto, of course tumekuwa tukiona bwana, ni kusema kweli akiwa anaunganishwa picha zake na watu tofauti tofauti, lakini siku mbili hizi bana, tusio waongo, hatujaona hivi vitu Hamisa Mobetto akifanyiwa katika page yake ya Instagram. Sasa hili povu sijui ni la nani kwa kweli, maana mimi na umbea wangu wote nimetafuta huku Instagram jamani, hili povu ni la nani? Hamisa alikuwa anamaanisha nani? Maana katika ongea zake zote wala hajamtagi huyo mtu ambaye ameunganisha hizo picha zake, wala kusema kwamba ni mtu fulani au peji fulani au daku imefanya 1 2 3. Umeona? Sasa watu wakadhani kwamba hichi Hamisa anachokifanya au alichokiongelea ni kiki anatafuta na yeye sasa hivi kuzungumziwa, kwa sababu of course siku mbili hizi tatu bwana Hamisa watu hawajamzungumzia kabisa, maana siku mbili hizi story kubwa ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa hiyo Hamisa Mobetto hajaongelewa kabisa, tusiwe waongo. Kwa hiyo watu wanahisi hii ni kiki Hamisa amefanya hivyo mradi haizidi kuongelewa katika mitandao ya kijamii, maana watu wanaulizana ni picha ipi hiyo ambayo imeposti na kuunganishwa. Maana mahusiano yake ya mwisho ya Hamisa Mobetto tunafahamu kwamba alikuwa na date na Freddy Vunjabei, si ndio hivyo bwana? Ndio tulichokuwa tunakifahamu, lakini hayo mahusiano yake mengine kwamba ya kuunganishwa picha, hapana, kwa kweli hata mimi sijaona. Sasa one of the comments ambaye nimekutana naye katika mtandao wa Instagram baada ya hizi posti za Hamisa Mobetto, mtu akaanza kuandika kwamba kaanza na kiki ya sugar daddy, watu kimya, kaja na kujifanya alimuacha sijui bla bla, watu kimya, kaona kasahaulika, ndo kaamua kujirudisha mjini na kiki ambayo haina chanzo. Mbona hatujaona kuunganishwa na mtu yoyote? Misa ni msichana mrembo but she is so so close. If you know What I mean nowadays. Yani Hamisa ni binti mrembo, lakini anakuwa analazimisha kiki ambazo hazina kichwa wala miguu. Of course watu wengi wameshangaa ikiwemo mimi kwa kweli, mbona siku mbili hizi hatujamuona Hamisa akiunganishwa na mtu yeyote? Maana these 2 days kusema kweli story kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na of course juzi katika harusi ya Aristote tulimsikia Mwijaku, tunavyomjua Mwijaku akijua jambo lako yeye hawezi kulikalia kimya, yani hawezi kabisa. Sasa alipokuwa anamshauri Vunja Bei alimwambia kwamba amuoe Hamisa. Wamekuwa wakizunguka wakionekana wakijaribu kufanya mahusiano yao kuwa private and all that, lakini sasa hivi anatakiwa amuoe Hamisa. Ndio kitu ambacho tulichokisikia cha Hamisa Mobetto mara ya mwisho. Sasa hii kuhusiana na kwamba watu kuunganisha picha zake sijui bla bla zimepanda zimeshuka, watu bado hatujaelewa Hamisa Mobetto wamekuwa mkimtagi nani au akimaanisha nani? Mbona hajaja na hizo evidence kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye anamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii. Kama unafahamu Hamisa Mobetto anamaanisha nini au amemwambia nani, usisahau basi kutuambia katika Instagram yetu pale tumeposti hicho. Usisahau kutuambia kwamba bana Hamisa dongo hili kamtupia mtu fulani, au kuendelea kucomment katika page yetu ya hapa hapa YouTube. Comment hapo chini tuseme hili dongo Hamisa Mobetto kamtupia mtu fulani na ishi nyingine kama hizo. Of course me myself and I name is Zakusha de la Cruz. Usisahau kuendelea kupitia page zetu za Instagram pamoja na Facebook kwa update tofauti tofauti kama hizo.